Iringa peoples, hakuna kulala mpaka kifanye nini? Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli, sawa sawa. Chadema ya kwanza unasema vema, Chadema ya pili unasema mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli, sawa sawa. Maana yake hatuna uhuru wa kweli, hatuna mabadiliko tuliyotaka tulipokuwa tunaomba uhuru, sawa sawa. Haya, Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli. Sasa mimi nimepewa kazi ngumu sana ya kuzungumza baada ya magwiji wengine wamenitangulia kwenye siasa wa muda mrefu na wamekuwa viongozi. Msigwa amekuwa bungeni miaka 10, mimi miaka 5 tu. Mama Kiwanga amekuwa bungeni miaka 10, amekuwa afisa makao makuu na amekuwa kwenye kurugenzi zetu. Nafikiri ulikuwa kuanzia NCCR, sio? Na TLP, na sasa yuko Chadema. Wameshazungumza. Jongwe amekuwa bungeni miaka 10. Sasa mimi nimepewa nafasi ya kusema mtu wa mwisho. Nawashukuru sana kwa heshima mlionipa. Namshukuru ndugu yangu Msigwa, rafiki yangu. Msigwa huwa kuna wakati tunakwaruzana sana mimi na yeye. Bruce anajua, vijana wake hao wanajua. Sasa watu wanasema Heche wamekosana kabisa na Msigwa. Mimi hatuwezi kukosana na Msigwa kwa sababu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Na yeye ndo amenifundisha hivyo kwamba ukiona hoja hiyo ukubaliani nayo, usikae nayo, sema. Sasa ili muitafutie ufumbuzi. Na hiyo ni kujenga jamii ya watu wanaoweza kuhoji hata mamlaka. Tumefika hapa tulipo kama taifa kwa sababu tumejenga jamii ya watu wanaofikiri rais ni Mungu. Yaani CCM wanajua rais wao yule Mama Samia yuko katikati ya Mungu hapa hivi na binadamu. Ukimquestion wanaona unataka kufanya, unafanya nini ile blasphemy, unafanya kufuru. Kwa hiyo huwa hawaelewi kabisa. Lakini Msigwa ni rafiki yangu, tumepita naye mambo magumu, tulifungwa naye huyu na tukapangwa sero moja, tulikuwa tunalala pamoja na Msigwa wakati tumefungwa. Tumekuwa naye kwenye chama, ni mtu wa muhimu kwenye chama chetu na kwenye taifa hili. Ndugu zangu, hii kazi tunayoifanya ni kazi ngumu, ni kazi inayomhitaji Mwenyezi Mungu atulinde kwenye maisha yetu. Ni kazi ambayo unapoifanya, hasa ukiwa mstari wa mbele, wakati wowote umekubali watoto wako wawe yatima, umekubali mke wako awe mjane, kwa sababu kupambana na CCM iliyojaa mafisadi, wala rushwa na wezi ni sawa na kumnyang'anya simba nyama iliyo kwenye kinywa chenye meno makali. Unajua kitakachotokea. Lakini sisi wengine tumesema na tulisema hata wakati wa Magufuli kwamba kama tutakuwa sadaka ya kuleta taifa hili lirealize dreams zake, liondoe umaskini kwa watu wetu, tumejitoa mstari wa mbele kufanya kazi hiyo bila kuogopa, bila kurudi nyuma, mpaka taifa hili litakapomheshimu Mtanzania, mpaka pale serikali itakapoingia madarakani ikatambue nchi hii sio mali ya serikali wala sio mali ya chama cha siasa, ni mali yangu mimi na wewe na wajukuu zetu. Kwa ndugu zangu, hii ni kazi ngumu, ni kazi inayohitaji moyo. Jana juzi mmesikia kauli aliyoizungumza Mama Kiwanga kuhusu kauli ya Mzee Makamba. Sio kauli ya bahati mbaya. Lakini Lakini kwa watu wengine imetukwaza. Na mimi nategemea kumsikia Mzee Makamba atoke awaombe Watanzania radhi. Kitendo cha kukufuru na kusema eti watu wema hawafi. Sisi sote tunamjua Mwalimu Nyerere kwa wema wake na kwa jinsi alivyojitolea kupigania nchi hii. Mwalimu Nyerere alikuwa mtu mwadilifu aliyepinga rushwa kwa vitendo. Mwalimu Nyerere ni mtu aliyejenga nchi hii bila upendeleo. Kila sehemu aliweka miradi. Unaenda huku aliweka viwanda vya nyama, unaenda huku aliweka viwanda vya sukari. Akiona watu wa hapa tuwawekee rasilimali hii iwaendeleze na watoto wao. Akienda Mbeya anaweka kiwanda cha kutengeneza mashine, watu wa Mbeya wanufaike. Anaenda Mwanza, anaenda Shinyanga, kila sehemu Mwalimu Nyerere aliweka kitu cha kuwanufaisha Watanzania. Mtu mwadilifu, mtu mkweli aliyekufa bila nyumba. Leo Mwalimu Nyerere amekufa, Makamba anasema eti watu wema hawafi. Makamba huyu ambaye chama chake kimejaa rushwa na ufisadi. Juzi wote mliangalia chaguzi sisi, ilikuwa ni gulio la kuuza na kununua. Hebu fikiria watu wala rushwa wale wanachaguliwa wanakwenda serikalini. Mtu mmoja akaniambia, Heche, hivi uchaguzi wa CCM unakuhusu nini? Nataka nitumie nafasi hii kuwajibu kwamba uchaguzi wa CCM, kwa sababu wako madarakani, wakifanya maamuzi ya kijinga yanatuathiri hata wale tusiokuwa wana CCM, kwa sababu wako kwenye madaraka ya nchi yetu. Ndio maana TLP na vyama vingine vinapofanya makosa hatuvizungumzii, kwa sababu vina athari katika maisha yetu. CCM wana athari ya moja kwa moja. Unapochagua watu walioenda kwa rushwa madarakani, wanakwendaje kusimamia maisha ya watu? Rushwa tupu. Kwa hiyo mimi nataka nitumie nafasi hii kumuomba Mzee Makamba kwa heshima awaombe Watanzania radhi. Amekufa Mwalimu Nyerere, alikufa Mzee Mwinyi, na I mean Mzee Mkapa, sorry kwa Mzee Mwinyi. Alikufa Mzee Mkapa, amekufa Sokoine, hata Magufuli. Sisi Chadema tulitofautiana na Magufuli kuliko CCM hao wanaojipendekeza leo na kusema maneno mabaya kuhusu yeye. Tulikuwa watu wa mwanzo kukataa sera zake za kuonea watu. Lakini sisi kama binadamu tulisikitika na tuliumia alipokufa Magufuli. Kwa kauli za aina ile tunamtaka awaombe radhi wa Tanzania. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, Mwalimu Nyerere mtu mwadilifu, mtu aliyeipenda nchi hii kwa dhati, aliwahi kusema, huwezi kutatua matatizo uliyo nayo kwa kujidanganya kwamba hayapo. Narudia tena, huwezi kutatua matatizo ulionayo kwenye nchi yako, nyumbani kwako, popote kwa kujidanganya kwamba hayapo. Nchi hii ina matatizo, na kuendelea kujidanganya kwamba hatuna matatizo ni kuendelea kuharibu nchi yetu. Kuna matatizo. Kuna matatizo ya umaskini. Watu wetu ni maskini. Hilo ni tatizo kubwa. Hakuna afya bora, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna umeme wa uhakika. Watu wetu wanaangamia kwa magonjwa yanayoweza kutibika. Leo karne hii wakina mama wanakufa wakiwa wanaenda kujifungua. Ingieni kwenye simu mlizo nazo, angalia mortality rate ya Ulaya na nchi nyingine zilizoendelea, hata nchi za Afrika zinajali watu wake. Mimba sio ugonjwa. Mimba haipaswi kumuua mtu. Ndio maana Mungu alitupa akili, akaweka madaktari, akatupa ujuzi kwamba mtu anapopata mimba, anapokuwa mjamzito, Siku ya kujifungua, kama hawezi kujifungua kawaida, tuwe na uwezo akafanyiwa operation, atoke akiwa salama na mtoto wake akiwa salama. Leo watu wetu wanakufa. Nilikuwa kwenye jimbo la Mlimba juzi, tumetembea kilomita 140, mia moja na kutoka kwenye kona 170 kutoka mahali ambapo kuna hospitali ya mission, ndio tumeenda pale Mngeta. Na hapo Susan Kiwanga anatuambia hapo sasa ndio mko nusu. Ukitaka kwenda Tanganyika Masagati, mtu ataruka na ndege kutoka Dar es Salaam, wakati anatua Uingereza masaa 14 ndio wewe unafika Tanganyika Masagati. Hakuna barabara, ni mitaro. Nchi inateketea, miti inakatwa, mito iliyokuwa hapo mamia kwa maelfu ya mito inazidi kukauka. Hakuna mtu anayezungumza. Hatuwezi kutatua matatizo tulionayo kwa kujidanganya kwamba hayapo. Tuna matatizo, na matatizo tulionayo kubwa zaidi, tatizo la umaskini, sio kwa sababu sisi hatuna rasilimali. Umaskini wa Tanzania ni umaskini wa kutengenezwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi Tanzania ni nchi ambayo tumebarikiwa kuliko nchi karibia zote duniani. Sisi tuna kila kitu unachokijua ambacho kingeweza kuleta utajiri kwa watu wetu. Nilikuwa nasoma hapa kipato cha mtu wa Norway, nchi inaitwa Norway, au tusilinganishe Norway kwa sababu ni nchi iliyoendelea sana. Singapore, kanchi kadogo tu. Kipato cha Msingaporean ni dola za Kimarekani milioni 66,000 kwa mwaka, ambazo ukiziconvert zinaweza kuwa milioni 170 kwa mwaka. Yaani kipato cha kila mtu anayeishi Singapore, wewe, huyu mama, yule, yule, wote tulioko humu, kila mtu alipaswa awe na kipato kinachoanzia milioni 170, kwa sababu tuna kila kitu. Nilikuwa naangalia rasilimali tulizonazo. Sisi ni nchi ambayo Mungu ametujalia bandari. Bandari ndio mlango mkuu wa mizigo, wa biashara. Ndio maana ukisoma hata historia wakati wa wakoloni, miji iliyokuwa ya kwanza ni miji iliyokuwa kando kando mwa bahari, miji iliyokuwa na kingo za bahari zile bandari. Ukienda Mogadishu, ukienda Mombasa, ukienda Dar es Salaam, nenda popote ambako kulikuwa na bahari, huo ndio mji uliokuwa, kwa sababu huo ni mji uliokuwa unapokea biashara na kutoa biashara kwenda nchi nyingine. Sisi Mungu ametupa bandari tano kwenye nchi hii. Kuna bandari ya Dar es Salaam, kuna bandari ya Tanga, kuna bandari ya Mtwara, kuna bandari mpya inajengwa Bagamoyo, kuna bandari ya Ziwa Victoria ambayo inaunganisha Kenya, Uganda na Tanzania kwa pamoja. Mungu akupe nini? Tuna madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza betri za simu na yanatumika kutengeneza madini yanayorusha ndege juu. Tuna madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear. Tuna gesi, tuna makaa ya mawe, tuna misitu. Tuna nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Chukua Kenya, chukua Rwanda, chukua Burundi, chukua Uganda, changanya pamoja zitufikie. Hatuna hata kipande kimoja cha jangwa kwenye nchi yetu. Tuna mito. Sisi ni nchi ambayo tuna maziwa matatu makubwa: Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, mlima Kilimanjaro. Tuna mbuga za wanyama ambazo ziko kwenye maajabu saba ya dunia, Ngorongoro.
Ukichukua mbuga zetu za wanyama ukiunganisha kwa pamoja, ni nchi ya Kenya, ni nchi ya Rwanda, Burundi na Uganda, ndio ukubwa wa mbuga tulizonazo. Sisi ni watu ambao Mungu alitupendelea sana. Tuna dhahabu. Ukienda kule kwetu Mara, ukienda Geita, ukienda Shinyanga, ukienda hapo ni ndege za wazungu zinapishana zikiwa zinaondoka na rasilimali dhahabu. Tuna madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna almasi. Nilimsikia siku moja rais wa Brazil anasema Mungu ni Mbrazili. Mimi nasema Mungu ni Mtanzania. Katikati ya mali zote hizi tunajitathmini leo, miaka 61 baada ya uhuru tulitimiza jana. Watu wetu ni wanyonge, watu wetu ni maskini. Watu wetu, mama zetu, leo tukisema Mungu anakuja na kuna kiingilio cha shilingi 200,000, wengi mtakwenda motoni kwa sababu hamna 200,000. Miaka 61 katikati ya utajiri mkubwa hivi. Sisi pamoja na ardhi hiyo tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi. Watu wetu hawana maji. Tulikuwa na Msigwa jana kule Mlimba, anazungumza, anasema, waziri anasimama anawaambia Watanzania kwamba watu hawana maji kwa sababu Dar es Salaam pale hakuna maji, eti kwa sababu mto Ruvu umekauka, kwa sababu akili ya waziri wa maji imeishia kuangalia mto Ruvu tu. Anasahau kwamba nchi hii kwa upendeleo huo huo tuna sehemu inaitwa Kimbiji na Mpera pale Kigamboni, ambayo maji yaliyoko chini Kimbiji na Mpera ni robo tatu ya maji yaliyoko Ziwa Victoria. Yaani ni maji mengi kuliko eneo lolote lililo na maji ya chini mengi duniani. Mungu alivyoipendelea Tanzania. Safi, maji kama ya ziwa, hayana chumvi hata chembe. Kimbiji na Mpera pale. Waziri huyu anasimama anawaambia watu mto Ruvu umekauka, hamna maji. Wakati huo anasahau bomba la Tazama limejengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Zambia. Kama ni shida ya maji, tungeweza kujenga bomba kutoka Mwanza Ziwa Victoria tukasambaza nchi nzima hii maji. Tukiangalia kilimo chetu kama alivyosema Rose Mayemba, ambacho ndio kina hold maisha ya watu wetu. Watu wetu wanahangaika na soko, wanahangaika na pembejeo. Duniani kote watu wanaofanya kilimo ndio matajiri. Afrika hii inaagiza chakula kutoka nje ya bara la Afrika, 85% ya chakula tunachotumia. Tanzania tunaagiza ngano tu, 90% ya ngano tunayotumika. Kama leo umekula chapati, umekula andazi, umekula mkate, 95% ya ngano uliyotumia tunaagiza kutoka nje ya nchi. Miaka 61 baada ya uhuru tunaagiza 70% kutoka Ukraine na Russia. In fact tunaagiza ngano kutoka jangwani Saudi Arabia. Vijana wetu hawana ajira. Hatuwezi kuwatengea maeneo wakalima, tukawapa soko, tukawapa mitaji. Tunaona wakipata hela ni vibaya kwa sababu ya roho mbaya. Wanataka pesa zibaki kwa Ridhiwani Kikwete na babake, kwa kina Januari Makamba, lakini Watanzania wengine wao maskini mwe mnawaombaomba kwa sababu ya roho mbaya ya viongozi na uwezo mdogo walionao. Tunaagiza ngano sisi na ardhi yote Mungu aliyotupa. Nilikuwa nimekaa hapa, mtu akanipigia simu ananiambia ni mwandishi wa habari. Ananiambia, bana Heche, nimeambiwa tumeambiwa kwamba eti umehongwa na watu wanaitwa TICS, eti uwasemee kwenye issue ya bandari kwamba warudishwe wapewe kazi ya bandari Dar es Salaam. Nikamwambia wapi na wasemea wapi? Kwenye mkutano huko Iringa. Nikamuuliza, hao watu wa Iringa naoenda kuzungumza nao ndio watoa hizo kazi huko kwenye bandari?
Kwa sababu kama nawasemea, si nitawasemea kwa watu wale wanaotoa kazi. Sasa inakuwaje nije kuwasemea kwa watu ambao hawatoi kazi? Kwa nini? Kwa sababu nchi hii, ndugu zangu, Kagame alisema hivi, akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, Rais Kagame wa Rwanda, akipewa bandari ya Dar es Salaam, hata chimba madini, hata tumia dhahabu, hiyo bandari ataitumia kulisha nchi za East Africa and Central. Yaani sio nchi moja ya Tanzania. Yaani ataitumia kulisha nchi zote za Afrika Mashariki na Kati kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam peke yake. Kwa sababu nyie Mungu alivyowapenda amewapa bandari, alafu akawanyima Zambia eneo la bahari, akawanyima Malawi eneo la bahari, akawanyima Kongo eneo la bahari, akawanyima Rwanda eneo la bahari, akawanyima Uganda eneo la bahari. Alafu hizo nchi akaziweka karibu na Tanzania. Kwa hiyo mtu yoyote Kongo ili aendeshe gari, akiagiza ananunua kwa hela zake, kama amelima, amefanya nini, ameiba, akinunua gari kutoka Japan ili lipite liende kwake, haiwezi kuruka juu, gari hairuki, si ndio? Lazima ije kwa njia ya bandari. Kwa hiyo kupitisha tu pale gari lake, yeye amenunua mwenyewe, amelipia mwenyewe, kupitisha anatulipa sisi hela bure kwa kupitisha kwenye maji ambayo Mungu alituwekea bure. Hivi mnanielewa ninachosema? Wangapi mnanielewa? Hebu nyosha mkono tuone. Kwa sababu usikute nazungumza niko peke yangu. Ili mtu avae nguo Kongo wanaagiza, au Mwarawi au Msumbiji, I mean Msumbiji wana bandari yao ya Beira, anapitisha kwetu, anatulipa pesa, amenunua mwenyewe. Mungu akupe nini? Sasa bandari hii ukisoma takwimu zake, ukisoma takwimu za bandari ya Dar es Salaam kuanzia mwaka 2017, mwaka 2017 walipitisha metric ton milioni 13.7, ndio mizigo iliyopita hapa. Mwaka 2018 walipitisha metric ton milioni 15. 2016 walipitisha metric ton milioni 16. 2020 walipitisha milioni 17.8. Mwaka 2020-21 walipitisha metric ton milioni 17. Sasa sisi mnajua Kongo wanachimba madini, wanayasafirisha kwenda Ulaya, si chuma nini, wanapitisha hapo. Zambia wanachimba kopa, wanapitisha ikiwa inaenda, mizigo yao ikiwa inarudi, magari si nini nini, chochote wanachonunua lazima kipite hapo, wanatulipa. Kwenda mizigo wanatulipa, ikiwa inarudi wanatulipa. Sisi tumepitisha 2021 milioni 17, ndio takwimu zinasema hivi. Wakati huo Kenya nao wana bandari inaitwa bandari ya Mombasa, iko mbali kuliko sisi tulivyo karibu na Zambia, kwa sababu ukitoka ili utoke Mombasa kuja Zambia lazima ukimbie kutoka Mombasa uje ukamate barabara ya Nairobi, uje mpaka Arusha, utoke Arusha uje kukamata barabara ya hii ya Mbeya ndio ushuke kwenda Zambia. Lakini kutoka Dar es Salaam ni moja kwa moja, tuna reli tunayo. Lakini sisi tumepitisha metric tani milioni 17 kwa mwaka kama nilivyowaambia mwaka 2021. Wakati huo bandari ya Mombasa ambayo iko mbali na Rwanda, iko mbali na Burundi, iko mbali na Zambia, iko mbali na Kongo, imepitisha mzigo milioni 34.5. Double ya mzigo uliopita Dar es Salaam. Sasa hapa mimi ninapotaka kuzungumza kwamba bandari yetu haitendi kazi kwa ufanisi, nimehongwa na nani? Kwa sababu mimi nasema nyie mlioko na wengine wote mafisadi na CCM inayowasimamia imeshindwa kusimamia bandari ilete pesa kwenye nchi yetu, tusichangishe watu kwenye matozo, tutumie hizo pesa kuwapa wananchi wetu huduma. Hapo nimehongwa na nani? Hivi mnanielewa? Yaani leo Rais Samia Suluhu Hawezi kuendesha nchi mpaka amchangishe huyu mama kitu kinaitwa tozo. Huyu mama maskini huyu ana mtoto wake labda yuko Dar es Salaam, wamepata msiba, watu wanaunda grupu, wanasema tuchange kwenye M-Pesa. Serikali ya Samia Suluhu Hassan inakata hiyo pesa tozo ambayo inaenda kwenye msiba kununua jeneza. Wakati huo Mungu ametupa bandari. Sasa mimi nawaambia jamani, tumieni bandari vizuri ili msichaji watu tozo ya kununua jeneza. Wanasema mimi nimehongwa. Mimi na wao nani amehongwa? Wanaotetea huo ujinga na mimi naye sema hamna uwezo wa kuongoza nchi, nani amehongwa? Ndugu zangu wa Tanzania, watu wa Iringa na wote mnaotusikiliza, serikali ya CCM na watu wengine wote walioko CCM wamefika mwisho wa kufikiri. Mchungaji Msigwa aliwahi kusema hivi, huwezi kutatua matatizo kwa kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Mnanielewa vizuri? Unahitaji kiwango cha fikra ya juu zaidi kutatua yale matatizo yaliyosababishwa na kiwango cha chini cha fikra. CCM leo hatuna maji, miaka 60 tunajadili maji. Nchi hii, Jongo amezungumza, nchi hii tunajadili maji, nchi hii tunajadili maji. Tena sio kwenye vijiji, tunajadili maji Dar es Salaam. Vijijini hali ikoje? Mbaya vibaya sana, si ndio? Kuna watu wanatoka kilomita 6-7 kwenda kutafuta maji. Anatumia siku nzima na punda anatafuta maji. Uongo kweli? Mama zetu wanakufa kwa magonjwa yanayotibika kwa sababu hakuna uwezo wa kuwatibu. Watoto wetu wanapata elimu mbovu. Nchi hii tumefikishwa hapa kwa kiwango cha chini cha fikra ambacho kimeshindwa kusimamia Mungu alichotupa. Tuna export madini, hatuoni fedha za madini. Nchi inakopa kila siku. Nilikuwa nasoma taarifa hapa, deni la taifa la nchi hii, deni la taifa limepanda kutoka bilioni 71 aliyoacha Magufuli mpaka trilioni 91. Na jana tu, hiyo ni takwimu ya mwezi wa 10, wametoa leo ripoti ya BOT. Deni la taifa limefika trilioni 91. Deni la nje ya nchi ni trilioni 64. La ndani ni trilioni 26. Jana tu, jana hivi tunavyozungumza, jana mmeona Mwigulu Nchemba anasaini mkataba na serikali ya Korea, wamekopesha Tanzania bilioni 1 dola za Kimarekani ambazo ni trilioni 2.4. Kwa hiyo deni la taifa tukijumlisha kwa kutumia takwimu hizi zilizopo na deni lililokopwa jana, tayari tumeenda karibia trilioni 94. Maana yake ni nini kwenye maisha yako mama ulioko Iringa, mwananchi aliyoko Tarime? Mwigulu alisema hutakuja kugongewa hodi kudaiwa. Unadaiwaje hiyo deni? Leo tusikilizane vizuri. Serikali yetu inakusanya mapato na kila mwezi mnasikia wanasema si TRA wanatangaza tumekusanya trilioni 1 point something. Ukichukua bajeti ya mwaka huu wamesema kila mwezi, kwa sababu bajeti ndio mpango wa serikali, si ndio? Kila mwezi watakuwa wanatumia bilioni 830 kulipa deni la taifa. Kwa hiyo pesa inakusanywa kwa huyu mama maskini akinunua kiberiti. Kiberiti kina kodi. Kiberiti ni shilingi ngapi hapa? Shilingi 100, si ndio? Sasa chukua kwenye kiberiti kimoja unachonunua, kuna kitu kinaitwa value added tax, shilingi 18 kwenye hicho kiberiti unachonunua 100. Kwa hiyo kama kusingekuwa na hiyo value added tax, usingekinunua shilingi 100, ungenunua shilingi 82. Si kama mnanielewa? Kuna kodi kiwanda kinalipa inaitwa corporate tax na makodi mengine, sijui withholding, sijui makodi gani mengi mno kinalipwa kwenye kiwanda. Yule mwenye kiwanda habebi hiyo kodi.
Kwa hiyo kama ametengeneza kiberiti kwa shilingi 20 na yeye angeweka faida labda iwe shilingi 22, hizi nyingine zote ni msururu wa kodi. Anabeba nani? Mtu wa mwisho, si ndio? Hivyo hivyo sukari, hivyo hivyo chumvi, hivyo hivyo mafuta ya petroli. Kwa hiyo kuna kodi. Hizo kodi zote ndio TRA inakusanya sasa. Mwisho wa mwezi nasema tumekusanya mwezi huu trilioni 1.8. Sasa kwenye trilioni 1.8 ukisoma bajeti ya mwaka huu inasema bilioni 830 zinakwenda kuservice deni la taifa. Maana yake ni nini? Maana yake kama kusingekuwa na hilo deni, hizo bilioni 830 zisingekwenda kulipa deni, kwa sababu tungekuwa hatukopi, tungekuwa hatujakopa. Tunaelewana? Lakini tuko pamoja. Kwa hiyo kama tunatoa bilioni 830 kwenda kulipa deni la taifa, bilioni 600 zinakwenda kulipa mishahara, kwenye trilioni 1.8 inabaki kama bilioni 300. Bilioni 30 inakwenda kwenye elimu bure. Bilioni nyingine zinazobaki uendeshaji wa ofisi, OC, magari zinaisha. Maana yake sasa serikali haiwezi hata kuajiri. Ndio maana tuna shule ziko vijijini huko, si ndio? Si tuna shule ndio? Zinahitaji walimu, lakini serikali haiwezi kuajiri. Sio kwa sababu vijana hawajamaliza walimu. Tunao wasomi wengi, na nyie mmesomesha watoto wenu wako nyumbani hawajaajiriwa. Uongo kweli? Serikali haiwezi kuajiri kwa sababu pesa zinakwenda kulipa nini? Ndio maana leo tunahitaji madaktari bingwa. Serikali haiwezi kuajiri sio kwa sababu hakuna madaktari bingwa, ni kwa sababu pesa zinakwenda kulipa deni walilokopa na likaenda kutumika kwa anasa. Ndio maana watumishi wa umma hawawezi kuongezewa mshahara kwa sababu pesa zilizokopwa zinakwenda kulipwa. Kwa hiyo wewe unakusanya pesa na nielewe vizuri, unapolipa kodi mwananchi, kodi sio kwa ajili ya kulipana mishahara. Kodi ni kwa ajili ya social service. Upate shule nzuri, upate barabara nzuri, upate maji, upate hospitali, utibiwe. Serikali ya CCM inakusanya kodi, wanakwenda kulipana huko. Export yetu, tunachosafirisha nje na tunachoagiza, tunaagiza kiwango kikubwa cha pesa kuliko tunazotoa nje. Ukiangalia nchi kama Namibia, mwaka jana kampuni yao moja tu ya nyama inaitwa Miti Yako imeexport nyama ya dola za Kimarekani bilioni 1.7 ambazo ni trilioni 4. Ukiangalia nchi kama Pakistan imeexport mchele mwaka jana bilioni 2.5 dollars ambazo ni trilioni 5. Hizo pesa zote zinarudi ndani ya nchi yao kwenda kutengeneza ajira, kwenda kutengeneza uchumi, kwenda kutengeneza mzunguko wa fedha. Na usiniulize pesa zinakufikiaje. Kukiwa na pesa ndani, kukawa na uwezo wa kupurchase, tunaita purchasing power, itakufikia tu. Mwalimu akilipwa mshahara aliyeajiriwa atanunua kitanda kwa huyu bwana. Huyu bwana ataagiza mbao kutoka kwa mtu anayepasua mbao kijijini. Pesa imetoka serikalini, imeenda kwa mwalimu, imeenda kwa mwenye kitanda, imeenda kwa yule anayeuza mbao. Yule anayeuza mbao atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga kijijini, imemfikia. Yule mama atanunua kiberiti, imemfikia. Yule mwenye mbao ataagiza bodaboda imbebee ubao kuleta mjini. Bodaboda naye amepata, atapanga nyumba kwako, utapata hela, utanunua gari, utaajiri dereva, atajenga. Ndivyo hivyo uchumi unavyotengenezwa na ndivyo mzunguko wa fedha unavyotengenezwa. CCM wamefika mwisho wa kufikiri, hawawezi kutuondoa hapa. Sasa ni chaguo lenu wa Tanzania na watu wa Iringa. Mnaridhika kuendelea kuishi kwenye umaskini au mnataka tuondoke kwenye umaskini? Watu walioko madarakani hawana mbinu za kutuondoa kwenye umaskini. Siku moja mimi nilikuwa nazungumza na Salim Asas ambaye ni mneki wa CCM. Akaniambia, Heche, mimi nafuga ng'ombe pale Dodoma. Nilikuja kwake hapo kujifunza kwenye ng'ombe wake. Akaniambia, mimi Nahitaji maziwa lita 100,000 kila siku, lakini hatuwezi kupata maziwa lita 100,000. Tunaenda kutafuta maziwa mpaka Rungwe, mpaka kule kwenye baridi panaitwaje kule Kituro. Na sisi maziwa lita 1 tunanunua shilingi 1000 kutoka wakulima. Sasa nikawa najiuliza, ukienda Kenya kwa mfano, nchi ambayo ina produce maziwa mengi, na Uganda, unakuta hata hapa mijini kila mtu karibia mmoja ana ng'ombe moja moja au wawili wawili, kwa sababu ng'ombe uhitaji eneo kubwa, unahitaji kaeneo kadogo. Tayari mna kiwanda hapo. Serikali ya CCM ingekuwa na akili, inampa kila mtu ng'ombe moja mmoja, sio? Ndivyo hivyo tunavyoondoa watu kwenye umaskini. Hamwezi kuwa wote watu wa Iringa mkapewa ng'ombe. Huo ni mfano. Hata ukiwapa watu 20% ng'ombe, yule ng'ombe mmoja anatoa lita 25 kwa siku. Na yule ng'ombe wa maziwa uzuri wake unamkamua mpaka siku anapokaribia kuzaa tena, ndio unaacha mwezi mmoja unaanza tena. Kwa hiyo hakuna siku utakosa hela. Kwa hiyo kama unaweza kukamua lita 25, maana yako unaweza kutengeneza shilingi 25,000 kwa siku. Kwa hiyo watu nusu wakiwa na ng'ombe au robo wakiwa na ng'ombe, wengine watakuwa wanauza chakula cha ng'ombe. Kwa hiyo wewe utakuwa na ng'ombe, utanunua chakula cha ng'ombe kwa huyu, utamuuzia Salim maziwa. Umenielewa vizuri? Ukipata pesa utaweza kununua sabuni. Hebu fikiria wewe ukiwa na kipato cha uhakika cha shilingi 25,000 kila siku, utasomesha mtoto wako vizuri, utajenga nyumba yako, utaangalia TV nyumbani kwako, si ndio? Utaenda kwenye kibanda umiza kuangalia Simba na Yanga, utaangalia kwako, si ndio? Angalia serikali ya Kenya, zile wanazoita county government. County ya Nakuru ilinunua ng'ombe, inamgawia kila mwananchi ng'ombe. Kwa hiyo nchi hii umaskini wenu unatengenezwa na viongozi waliopo, kwa sababu wanawachukieni, wanataka muwe umaskini, sio kwa sababu hatuna resource. Kwa hiyo ndugu zangu, leo maisha yamepanda bei. Rais Samia anawaambia watu wafunge mkanda, watu wana hali mbaya, mchele shilingi 4,000, si ndio? Kama una watoto wanne, hiyo shilingi 4,000 mnakula dakika ngapi? Mlo mmoja tukiro imeisha, si ndio? Kesho unaamkaje? Debe la mahindi shilingi 30,000, si ndio? Inawezekanaje hayo maisha? Rais anawaambia baneni, baneni nini? Fungeni mkanda, si ndio? Wakati yeye mwaka jana peke yake serikali yake imenunua magari bilioni 560. Huyu rais angekuwa anawapenda wa Tanzania, au mimi ningekuwa rais wa Tanzania, hali iliyopo ningesema hivi, nasitisha kununua magari ya serikali kwa miaka 4 5, pesa ziende kwa wananchi. Navunja baraza la mawaziri, naunda baraza dogo la watu 10 tu peke yake, kwa sababu tuko kwenye matatizo. Yaani ningekata matumizi ya serikali karibia nusu, pesa zirudi kwa umma, ziende kuwekeza kwenye kilimo. Rose Maemba amesema bajeti ya kilimo wanaweka 2.5% ya budget. Tangu mwaka 2009 serikali za Afrika zilisaini kitu kinaitwa Azimio la Malabo, kwamba lazima kwenye kila bajeti ya serikali watenge 10% ya bajeti ya serikali iende kwenye kilimo, ikachimbe mabwawa, ikachimbe miundombinu, ikatengeneze magara, ikatafiti mbegu bora, ikawanunulie wananchi wanaposhindwa kuuza mazao, serikali ifanye subsidy, inunue kutoka kwao kwa bei ya juu ili mkulima asiumie. Mwaka 2009 wamesaini azimio hilo, ambayo leo tungekuwa na serikali sikivu tungetenga trilioni 3 kwenye kilimo, watu wangekuwa matajiri. Ndugu zangu, tuko kwenye matatizo, sio kwa sababu Mungu ametuwekea matatizo, na huwezi kutatua matatizo ulionayo kwa kujidanganya kwamba hayapo. Rais Samia, kuna shida, watu wetu wanakufa kwa umaskini, wewe umekaa unajidanganya kwamba hakuna matatizo. Hatuwezi kukubali hali hiyo kuendelea. Tunataka watu wetu waondoke kwenye matatizo. Tuko kwenye matatizo, na kwa sababu tuko kwenye matatizo, Lazima tusitishe mambo ya anasa. Mambo ya kushangilia Simba na Yanga kuanzia asubuhi mpaka jioni hayatakuletea chakula mezani kwako. Na wameona Watanzania mnapenda Simba na Yanga. Sasa hivi umemwona mwenyekiti wa Simba anakwenda kwenye mkutano wa CCM anasema Simba tunakuunga mkono. Mimi ni Simba, simuungi mkono Samia Suluhu Hassan. Wanataka kutumia Simba na Yanga kisiasa wakati watu wetu mko kwenye matatizo. Nchi hii ndugu zangu, chama pekee ambacho kimethibitisha kwa vitendo kwamba kina uwezo wa kuiondoa kwenye matatizo na kikatuondolea umaskini. Tunataka watu wetu kila mtu awe na uwezo, awe mtajiri. Nenda Singapore, kila mtu anamiliki gari yake. Tulitakiwa tunakuja kwenye mkutano hapa, hatuna parking, kila mtu amepaki gari yake. Na inawezekana kwa rasilimali tulizonazo. Inawezekana. Inawezekana. Tunaelewana vizuri? Inawezekana. Sisi Chadema tumesema jambo la kwanza tutagatua madaraka, tutashusha madaraka kwa wananchi. Tutaondoa watu wanaoitwa wakuu wa mikoa, si wakuu wa wilaya. Hao ndio watu wanaotushikilia. Wanakuja anajifanya eti ni mkuu wetu. Mkuu wetu nani amekuleta hapo? Umechaguliwa na nani? Tutachagua bunge ambalo linawajibika kwa wananchi. Tutashusha madaraka. Serikali ya kitaifa itabaki na majukumu machache. Itakuwa inashughulika na jeshi, itakuwa inashughulika mahusiano ya kimataifa, na itakuwa inashughulika na masuala ya fedha. Mambo mengine yote tutashusha kwa wananchi. Haiwezekani leo bunge la kitaifa linakaa eti linajadili matundu ya choo Mtwivila, sijui wapi Tarime, sijui wapi. Bunge linajadili matundu ya choo na madawati miaka 60 baada ya uhuru. Haiwezekani. Vijana na kina mama tuwe serious na maisha yetu. Vijana mna kesho nyingi. Kizazi chenu maamuzi mabovu yaliyofanywa tulipokuwa tunapinga ujenzi wa Stiegler's Gorge leo yanawaathiri watu. Tulipozungumza kuhusu ndege wakatuambia sisi ni vibaraka wa mabeberu, leo yanatuathiri. Vijana, simameni mtetee nchi yenu. Mwalimu Nyerere alisema maamuzi na destiny, hatima yenu, hatima ya umaskini wenu, hatima ya elimu yenu, hatima ya watoto wenu, unapolala, unapoamka, unachoendesha, unachokula, hatima hiyo iko mikononi mwako. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi hayatoshi kwa mgeni rasmi tena. Asante sana, naomba tukae. Mheshimiwa Heche, nikushukuru sana.